Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Charles Muguta Kajege. Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti iliyo mbele yetu. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho tulipata mvua zisizo za kawaida, wameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana kwa namna walivyowahudumia Watanzania. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, moja ya mambo ambayo ninafurahi na ninampongeza waziri vile vile na timu yake nzima ni swala zima ambalo wengi wameliongea hapa ndani la namna ya kuwasaidia wakandarasi wa ndani. Nchi hii ina miradi mikubwa. Bajeti ya wizara hii ni moja ya bajeti kubwa sana, lakini fedha ambazo zingeweza kuongeza nguvu ya uchumi kwa wananchi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa zinaondoka kurudi nje ya nchi kwa sababu sehemu kubwa ya wakandarasi wanatoka nje. Kwa hiyo wazo hili limeongewa muda mrefu la kuwajengea uwezo wakandarasi wa Tanzania. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hilo, lakini natoa angalizo. Mkakati huu wa kuwajengea uwezo na kwanza tukubaliane, wakandarasi wetu sio kwamba hawana skills za kufanya hizi kazi. Mimi naamini kabisa walio wengi skills wanazo. Wengi wanasoma shule hizo hizo ambazo na wenzetu wanasoma. Tatizo lao ni kupata uzoefu wa kutosha wa kufanya hizo kazi za kujenga mabarabara. Na la pili, uwezo wa kifedha ndio matatizo yao makubwa. Kwa hiyo hayo yaangaliwe. Kwa hiyo kwenye kutunga huo mkakati au kuimplement huo mkakati, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hebu tuendane na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku miradi ambayo hao wazawa wanapewa inakuwa na fedha ambazo kwa kweli zitawafanya waweze kwenda mbele. Tuna mifano ya kuonyesha kabisa kwenye maeneo mengine ya kama miradi ya maji ambapo wakandarasi wa kizawa wengi wamefilisika, wameuza nyumba zao, wamekwenda kwa na hali mbaya zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo hilo lizingatiwe sana katika mkakati mzima. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nimeangalia hii bajeti, sina matumaini makubwa sana kwamba ina address maeneo ya kimikakati ambayo ningetegemea katika kipindi hiki yangeangaliwa kwa ukaribu zaidi. Mheshimiwa Spika, kuna miradi imeongelewa kimikakati kama 8, Kigongo Busisi madaraja, na kuna fedha nyingi zitakwenda kujaribu kuondoa misongamano. Ni tatizo linaleta linachelewesha uchumi na linachukiza kwa watu walio wengi. Kuna swala la viwanja na vivuko mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilidhani kwamba ni vizuri tukaangalia tukawa na mtazamo wa miradi ambayo inakwenda kufanya uchumi wetu ukue kwa nguvu zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nimeshangazwa kuona kwamba bado kuna maeneo ambayo kuna barabara ambazo kwa kweli zina mchango mkubwa sana kiuchumi, zilitakiwa ziandaliwe, ziangaliwe kwa karibu. Na zipo nyingi, lakini mimi nitaongelea zile ambazo zinatuhusu hasa nyanda za juu kusini kwa maana ya mikoa ya Ruvuma na Njombe. Mheshimiwa Spika, tuna mradi mkubwa sana wa Liganga na Mchuchuma. Kwanza tunaishukuru serikali imeona umuhimu wa kuwa na barabara hizo zikamilike. Lakini tukubaliane, unapofanya uwekezaji katika barabara ni vizuri ukahakikisha mradi huo unakamilika ili uanze kuona value for money. Sasa tumetumia fedha nyingi sana kwenye mradi mmoja wa barabara ambao ni lot 2 kilomita 50 Lusitu Mawengi. Mheshimiwa Spika, kuna mradi mwingine ambao ni barabara mwendelezo. Tulianza kujenga lot 2 tukaacha lot 1. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais alipoingia, moja ya miradi aliyokubali ianze haraka ni lot 1 ambayo inaanzia Njombe inakwenda mpaka mpakani na Ludewa Lusitu. Lakini ni barabara moja. Sasa Mheshimiwa Spika, barabara hii imeanza kujengwa na mkandarasi yupo site, lakini kwa kweli imesimama kwa muda mrefu. Kwa muda wa kipindi chote hiki cha mvua, sio muda mrefu, kipindi cha mvua. Na niseme barabara za nyanda za juu kusini kwa ujumla na hasa mkoa wa Njombe, ili tuone value for money kwa wakati. Unaposema inajengwa kwa miaka miwili, maana yake ni mwaka mmoja, kwa sababu kipindi cha mvua ni kirefu na ni mvua kubwa na ambazo haziishi. Mkandarasi lazima asimame. Kwa hiyo barabara hii imesimama kwa muda mrefu. Ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tutoe fedha kwa wakati ili barabara hii ianze, ili iendelee kwenye kipindi hiki cha kiangazi, kwa sababu wana muda mfupi sana wa kujenga barabara hiyo. Tulisaini mkataba mwezi wa mwaka 2022 mwezi wa 3. Barabara hii inataka ikamilike mwaka huu mwezi wa 12. Kwa hali ninavyoiona sioni ni kwa muujiza upi barabara hii itakamilika, lakini tunaweza tukasukuma tukafika mahali pazuri. Mheshimiwa Spika, lakini tuangalie barabara nzima ambazo zinakwenda kufungua uchumi mzima wa makaa ya mawe pamoja na chuma. Mheshimiwa Spika, nchi hii imejaliwa utajiri huo, lazima tujiandae kimiundombinu. Miundombinu ni jambo la muhimu sana kwenye kukuza uchumi, na uchumi huu wa nchi yetu unaweza ukakua kwa kiasi kikubwa na kwa haraka kama tutafungua Liganga na Mchuchuma. Nafahamu serikali inakwenda kufanya kwenye maongezi. Watakapokuwa tayari maongezi yamekamilika, miradi ya barabara haijakamilika, bado hatutaweza kuendelea na uchimbaji. Lakini sio hilo tu. Mheshimiwa Spika, tuna barabara ya pili, barabara ya Makambako Songea. Ni barabara kubwa, wenzangu wameiongelea. Barabara hii ni kilomita 295, lakini tulidhani kwamba wenzetu kule Songea tayari wameshakamilisha, tumebakia kipande cha Njombe kwenda Makambako, mpakani mwa Songea mpaka Makambako. Lakini kumbe hata huku Songea bado na wenyewe wana matatizo, fedha hazijapatikana. Niombe kwenye kipindi hiki angalau basi maeneo yaingizwe fedha, angalau kuitanua maeneo ya mjini, maeneo ya milima ya Kibena. Tumekuwa na ajali nyingi sana pale kwa sababu ya barabara kuwa hatarishi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.